Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Sasa hivi ameshakuwa mkimya huyu mdada.
Yupo ana shughuli zake za maisha ya muziki nini vitu kama hivyo na kuweka mambo sawa.
Lakini amekuwa kimya, yaani amekuwa mpole.
Kwani zamani alikuwaje?
Alikuwa na posti posti mara kwa mara, lakini kwa sasa hivi ukiangalia hapa posti yake ina siku 6.
Mm. Okay, posti ya mwisho.
Unaona posti ya mwisho ambapo jana ndo akaja tena kuposti.
Mm.
Siku 6 inaelekea 7.
Sasa. Mm.
Jana ndo akaja kuposti. Sio Tanasha tuliyomzoea mwanzo.
Au Tanasha.
Mwanzo alikuwa ni Tanasha ambaye anaposti kila mara, kila wakati.
Sawa sawa.
Tanasha alikuwa powi, lakini kwa sasa hivi Tanasha kidogo anaenda mdogo mdogo kwenye mitandao ya kijamii.
Spidi inapungua.
Na wanasema ukiwa msanii alafu ukawa kidogo mvivu kwenye mitandao ya kijamii, mambo yanaweza kwenda kombo bwana.
Of course siku hizi unajua promotion kubwa inapatikana kwenye social media kwa sababu watu hata interview siku hizi watu hawafanyi wasanii kivile unajua, lakini promotion kubwa anawekeza kwenye mitandao ya kijamii na anaweza katafuta hata peji za udaku ambazo zika promote ngoma hata, yani ni zaidi ya media, ni zaidi ya kwenda kituo cha redio kutangaza ngoma yangu, nimetoa ngoma ni nini.
Kwa lazima ukule usipoi. Nakubali. Nakubali.
Siku hizi watu wasikilizi, unajua siku hizi watu ni wachache, japokuwa wao wanasikiliza, lakini ni tofauti na zamani kabla ya mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa mitandao ya kijamii siku hizi imekuja ku take over, imekuja kuchukua nafasi ya redio, imekuja kuchukua nafasi ya vitu vingine. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi msanii kama msanii anakuwa anatakiwa utumie nguvu nyingi kuliko hata kwenda kufanya media tour, kwa sababu watu wengi vijana wako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kiposti hivi kwa sehemu fulani wakasema ah, mtoa ngoma mpya, ndio inaenda kuja uanze kusema kwamba nikifanya media tour nizunguke kwenye media, ngoma ishagatembea kitambo sana, watu washaipost vitu kama vile.
Nakubali, nakubali. Sasa Tanasha bwana siku ya leo ameweza tena kuibuka upya na kusema kwamba nitakuwa kimya kwa muda.
Okay.
Nitakuwa kimya kwa muda au nitapotea kwa muda. Lakini nitarudi.
Okay.
Na nitakavyorudi nitakuwa ni bora kuliko mwanzo.
Okay.
Anasema be ready.
Anaambia mashabiki zake.
Kuweni tayari.
Ni mistari ya ngoma au ni ndo hivyo anatuinform kabisa anatupotea kwamba
Ndo hivyo anatuinform. Atakuwa kimya kwa muda, na ndio maana hata sasa hivi tunaona speed yake imepungua.
ya kuposti mapicha.
Kuposti posti manini unajua zile. Ndio maana amesema mwenyewe kwamba nitakuwa kimya kwa muda, lakini nitarudi, na nitakavyorudi basi sitakuwa kama mwanzo, nitakuwa bora kuliko mwanzo.
Yeah. Yeah. Nipe zaidi kabisa.
Anasema kwamba kuweni tayari. Alafu akasema hashtag hibernating.
Okay.
Maana yake kujificha fulani hivi, au sio?
Yep.
Unajua hii ni moja kati ya shuleni kipindi sisi tunasoma
Mambo ya hibernation.
tunasema njia za kugenerate heat kwenye mwili wa wanyama baadhi.
Kwenye mwili wa baadhi ya wanyama.
Kwamba bwana
Ina undergo hibernating.
wakiona kwamba kuna baridi kali sana wana undergo hibernation.
Okay.
Wewe unajua kipindi anafundisha hilo somo ulikuwa unakula
Mimi ndio maana nikwambia baadhi ya wanyama kidogo, sema wanyama wote. Nikasema baadhi, naweza kutoa mfano mnyama ambaye anaweza undergo hibernation.
Nani? Nani mnyama gani?
Kuna kama kuna kangaroo, sio unajua lakini au tuendelee na Tanasha Donna Oketch, mambo ya sayansi sisi tushagaacha enzi zile nilikuwa nasoma miaka 96 humo.
Ya, kwa hiyo
Unajua sayansi kidogo nayo inabadilika toka 96 nasoma ndo namaliza form 4. Kwa hiyo mpaka sasa hivi 96 ndo namaliza form 4.
nani wewe? Tisini na ngapi? Ndio nilikuwa
Sasa hapo ni kitambo sana. Kwa hiyo nilikuwa na wachache. Kipindi hicho sisi tunafollow watu wawili mkoa mzima, sio wawili labda shule, mkoa. Ndio mimi kwenye kipindi hicho mimi nilitokea kwenye watu wachache. So nyewe mnasoma kwenye la wote, twendeni. Utafikiri mnasukumwa mnaenda wote shule nzima. Mmefaulu au mmepelekwa? Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Mama NJ, we love you. Ongea saa kwamba please don't hibernate for a long time. Come back soon. Tanasha Donna Oketch akasema got you. Huyu hapa mwingine akasemaje, we are ready. Umejaa saa kwamba unaweza kwamba anasema kwamba unaweza taka bouncer baby boy kama mimi.
Anamwomba Tanasha Donna Oketch.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, leo nipo online. Video call ni 15,000 tu, nusu saa.
Matangazo.
Hii video call mwenyewe anajiita wadangaji wapo hapa.
Kwa hiyo manake unampiga video call anakuonyesha na kukuonyesha dakika nusu saa 15,000.
Dunia inakuelekea inaenda kasi sana. Dunia inaenda kasi sana.
Hii dunia inaenda wapi?
Ndio huko inakoelekea. Inabidi uendane na spidi ya dunia. Itakuacha nyuma wewe, inabidi uendane nayo.
Huyo hapo mwingine sasa kwamba Mama NJ Sadala aka Deadbeat Daddy wa NJ, yule Masai wa Tandale aliyenyoshwa. Hey, jamani. Anasema kwamba while you were away those are good news so far. Anasema lakini unakuaga maana yake eti unakuaga mrembo sana. Say hi to NJ, mwambie nampenda sana from Dar es Salaam.
Kwa hiyo alikuwa anamtaarifu kwamba amenyoshwa na tuzo za BET kipindi wewe haupo. Kwa nampa yule Masai kanyoshwa huko, mambo yamekaa mabaya. Hatari sana. Kwa hiyo Tanasha Donna afanyeje? Salie au acheke? Na kicheke na kuaje?
Anasema kwamba eti good news, stupid kabisa. Whether he is deadbeat, he's still a father of NJ. Anasema Kiba's fans, you are dying of jealous. Anasema hamtamuweza Diamond, labda dunia ishe, so stop your rubbish. Tanasha hana time ya wabongo. Anasema kwamba na atalea NJ, kwani si hata Zari alilea watoto wake for 2 years without a father. Anasema so leave Tanasha alone, we don't entertain your rubbish.
Okay.
So hapa naona Team Tanasha anazidi kutoa mashambulizi.
Hajapenda.
Kwamba yule ni baba bwana.
Atabaki hivyo na kama ametoa mfano kama Zari Said aliweza kulea watoto wake kwa miaka 2 bila Diamond, mwisho wa siku akaja kuelewana na sisi tunaona mambo yako sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sio kesi, sio mbaya hata ikitokea kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch akistay na mtoto wake kwa muda fulani, baadaye mambo yakakaa sawa. Ni woga tu, ni kawaida kwenye familia kuwa na ugomvi ugomvi, kitu kama vile inatokea
Kweli. Mwingine saa kwamba that is my queen baby, I love you. Mwingine saa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba it's normal to hibernate. Anasema kwamba watu wachache tu ndo tutaelewa. Anasema I know for sure you're gonna come back with a bang. Huyu mwingine anasema kwamba good looking baby girl. Anasema kwamba anasemaje, mbona utoi tena new track mama? Imekuwaje bwana, umekaa kimya sana.
muda mrefu.
Tanasha anasema huu mwaka afanyi show, ni mwendo wa kutoa hit song, hit song, hit song.
Yeah.
Mwaka 2022 ndo mambo ya show yanaanza.
Lakini hata hit song watu hawazioni sasa. Hit song, hit song, lakini hatuzioni. Na niona pia hata alipata mwaliko kwenye show ya Nandy Festival hakuwa pia kwa sababu anaendelea kusisitiza kwamba sitakuwa na show yoyote, na anaishi katika, anaamini katika kitu chake alichokiongea, hataki kupindua.
Afanyi show. Kweli.
Hata kama ikitokea anapewa milioni 200 hapo kuna show hafanyi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.